Waheshimiwa wabunge, sasa tunaendelea na hoja za serikali. Nimkaribishe Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, aweze kuja kuwasilisha hoja yake. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge lako tukufu limepokea taarifa iliyowasilishwa na Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria na Mwenyekiti wa Kudumu wa Bunge wa Kamati ya Maji Mazingira kuhusu mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais kwa mwaka wa fedha 2023/2024 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Hivyo naliomba Bunge lako tukufu likubali kupokea, kujadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Makamu wa Rais kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuendelea kutekeleza majukumu yetu kwa taifa, na leo nimepata kibali cha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka fedha 2023/2024 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025 ya Ofisi ya Makamu wa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhati naomba kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa uongozi wake shupavu na wa mfano katika kuwaletea maendeleo ya Watanzania. Hakika katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wake tumeshuhudia mafanikio makubwa katika nyanja mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kisiasa. Vile vile kwa namna ya pekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini na kunipa dhamana ya kusimamia masuala ya muungano na mazingira chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ni heshima na faraja kwangu kufanya kazi chini yake, na ahadi yangu kwake na kwa Watanzania wote kwamba nitaendelea kuchapa kazi kwa bidii kwa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri katika kusimamia masuala ya muungano na hifadhi ya mazingira, pamoja na uongozi wake wa vitendo unaoonyesha katika shughuli za upandaji wa miti na usafi wa mazingira. Uongozi wake thabiti unadhihirisha na matokeo ya kazi nzuri inayoendelea kutekelezwa katika ofisi yetu ambayo mimi ninaisimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile naomba kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi nzuri anayofanya katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kutumia fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hotuba yake ambayo imetoa mwelekeo wa kisera katika utekelezaji wa shughuli za serikali kwa kipindi cha mwaka wa fedha 24/25. Aidha, ninampongeza kwa uongozi wake imara katika kusimamia shughuli za serikali ndani na nje ya bunge letu tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee sana napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Doto Mataka Biteko,
Waheshimiwa wabunge, tupunguze sauti tumsikize Mheshimiwa Waziri.
mbunge, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kusimamia utekelezaji wa shughuli za serikali. Aidha, napenda kuwapongeza mawaziri wote waliotangulia kuwasilisha hoja zao hapa bungeni ambazo zimetoa dira na mwelekeo wa utekelezaji wa shughuli za serikali katika mwaka ujao. Vile vile napenda kuwashukuru waheshimiwa mawaziri wote na manaibu waziri kwa kazi kubwa wanayoifanya na kwa ushirikiano wanaonipa katika kutekeleza majukumu yangu ya kusimamia masuala ya muungano na mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuchukua fursa hii kumpongeza Spika wa Bunge Daktari Tulia Ackson, mbunge, kwa kuchaguliwa kuwa rais wa 31 wa Umoja wa Mabunge Duniani. Tunaona fahari juu yako na tunakutakia mafanikio katika majukumu haya makubwa ya kidunia. Vile vile umeendelea kuliongoza bunge letu kwa weledi na uadilifu mkubwa. Spika, hongera sana kwa kazi hii kubwa. Hakika katika kipindi cha uongozi wako tumeshuhudia Mafanikio makubwa katika usimamizi wa shughuli za serikali. Aidha, nampongeza Mheshimiwa Azan Musa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri anayoifanya. Ninawapongeza wenyeviti wa kamati za Bunge kwa kusaidia kuliongeza bunge letu kwa weledi na uadilifu mkubwa. Aidha, ninatoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge, waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi, mbunge, waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kuteuliwa kuwa mawaziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni sana waheshimiwa mawaziri. Vile vile napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wabunge kwa ushirikiano mzuri mnaotoa kwa upande wangu, na naomba niwahakikishie kwamba nitawapa ushirikiano wote wa kutosha katika kutimiza majukumu yenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda kutoa shukrani zangu za pongezi kwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu wa Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, Mheshimiwa Daktari Joseph Kizito Mhagama, mbunge, kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Bunge. Tunakutakia heri katika utekelezaji wa majukumu hayo muhimu katika bunge letu. Aidha, ninamshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira, Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa Kalenga, pamoja na manaibu wenye viti na waheshimiwa wajumbe wa kamati hizo kwa kupokea, kujadili na kupitia taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/2024 na makadirio ya mapato ya matumizi ya ofisi ya makamu wa rais kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kutumia fursa hii kutoa pole kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wote na Watanzania wote kufuatilia vifo wa viongozi wetu wastaafu, hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili, na hayati Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu. Tutaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amin. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia natoa pole kwako na bunge lako tukufu kwa kuondokewa na wapendwa wetu Mheshimiwa Francis Leonard Mtega aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbarali Mbeya na Ahmed Yahya Abdulwakili aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwahani kule Zanzibar. Tuendelee kuwaombea pumziko la milele. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile naomba kutoa pole kwa wananchi wote waliokumbwa na maafa mbalimbali na majanga ya asili, hususan maporomoko ya udongo katika wilaya ya Hanang kule mkoani Manyara na mafuriko yaliyotokea wilayani Rufiji mkoani Pwani na wilaya ya Kilosa, Malinyi, Ifakara, Kilombero zilizopo mkoani Morogoro, pamoja na mafuriko yaliyotokea kule mkoani Arusha. Katika kukabiliana na changamoto hizi, serikali kupitia Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC linaendelea kufanya tathmini ya athari za mafuriko kwenye maeneo yote yaliyokumbwa na mafuriko ili kupata taarifa za kina za uharibifu wa mazingira yaliyotokea ili kuwezesha serikali kuona namna bora ya kushughulikia changamoto hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee namshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Hamis Hamza Hamis almaarufu Chiro, Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, kwa ushirikiano mkubwa anaonipa katika kutekeleza majukumu yangu ya kila siku. Hakika nina naibu waziri bingwa sana. Mungu akubariki sana naibu waziri wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wasaidizi wangu katika upande wa utendaji ya ofisi yangu. Napenda kumshukuru Mhandisi Cyprian Rweimeja kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu Rais. Ninampongeza sana na kumtakia kila laheri katika kutimiza majukumu yake mapya. Ninawashukuru ndugu Abdallah Mitawi, naibu waziri anayeshughulikia masuala ya muungano, naibu katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya muungano, na Bi Christine Ndeme, naibu katibu mkuu anayeshughulikia mazingira. Vile vile napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Profesa Mhandisi Asnat Chagu, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi NEMC, Dr. Immaculata Sware Semesi, mkurugenzi mkuu wa NEMC, wakuu wa idara na vitengo na wafanyakazi wote wa ofisi ya makamu wa rais na NEMC kwa mchango wao mkubwa katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya makamu wa rais. Pia nawashukuru wote waliotuwezesha kutekeleza majukumu ya ofisi ya makamu wa rais kwa kipindi kilichopita na ambao wanasaidia katika kuandaa mpango wa bajeti ya mwaka fedha 2024/2025. Aidha, kwa namna ya kipekee namshukuru Bi Mary Ngerega Maganga aliyekuwa katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa rais ambaye amehamishiwa ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, kwa namna nilivyofanya naye kazi katika kipindi chote alichohudumu katika ofisi ya makamu wa rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuishukuru familia yangu kwa upendo wa dhati na msaada mkubwa unaonipa wakati natimiza majukumu yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Baada ya pongezi hizi na maelezo haya ya utangulizi, sasa ninaomba kutoa taarifa ya utekelezaji wa kazi ya Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kipindi cha mwaka fedha 2023/2024 na malengo kwa mwaka fedha 2024/2025. Mapingo ya bajeti kwa mwaka fedha 2023/2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Makamu wa Rais kibajeti ina mafungu mawili ambayo ni fungu namba 26 ofisi binafsi ya Makamu wa Rais na fungu namba 31 ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 2023/2024 jumla ya shilingi bilioni 14 731 milioni 640 elfu ziliidhinishwa kwa ajili ya fungu namba 26. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 13 480 milioni ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 1 251 milioni 640 ni kwa ajili ya mishahara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa fungu namba 31 kiasi cha shilingi bilioni 39 370 milioni 444 elfu kiliidhinishwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 20 712 milioni 399 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 18 654 milioni 45 elfu ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Bajeti ya matumizi ya kawaida inajumuisha shilingi bilioni 3 349 milioni 788 elfu kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa ofisi ya Makamu wa Rais, shilingi bilioni 5 264 bilioni 448 elfu kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira yani NEMC, na shilingi bilioni 12 98 milioni 163 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Aidha, bajeti ya miradi ya maendeleo inajumuisha shilingi bilioni 3 602 milioni fedha za ndani na shilingi bilioni 15 56 milioni 45 elfu ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Machi 2024 jumla ya shilingi bilioni 11 104 milioni 557 elfu na 85 fedha za matumizi ya kawaida zilipokelewa kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya fungu namba 26 sawa na asilimia 75 ya bajeti iliyoidhinishwa na Bunge. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya shilingi bilioni 10 974 milioni 488 elfu 863 na senti 68 zilitumika sawa na asilimia 96 ya fedha zilizopokelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Machi 2024 fungu 31 lilipokea jumla ya shilingi bilioni 16 916 milioni 351 565 na senti 40 fedha za matumizi ya kawaida sawa na asilimia 82 ya bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yake. Kati ya kiasi hicho cha matumizi ya kawaida kilichopokelewa shilingi 500 954 na senti 40 zilitumika sawa na asilimia 90. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa bajeti ya miradi ya maendeleo jumla ya shilingi bilioni 10 434 milioni 150 na senti 29 zilipokelewa sawa na asilimia 56. Shilingi bilioni 9 375 milioni 33,258 na senti 29 zilitumika sawa na shilingi milioni 700 153,100 ni fedha sawa na asilimia 100 na shilingi bilioni 8 646 milioni 880 elfu ni fedha za nje sawa na asilimia 89. Masuala ya upande wa kazi zilizotekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika upande wa Muungano napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa mwaka huu muungano wetu unatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwake, ambayo ni zaidi ya nusu karne yetu sasa. Katika kipindi husika muungano wetu umeendelea kuwa imara zaidi, jambo ambalo sote tunapaswa kujivunia. Muungano huu ni tunu ya taifa letu na ni jukumu letu sote kuendelea kuulinda, kuhudumisha na kuimarisha. Serikali imejipanga kufanya maadhimisho ya kitaifa ya miaka 60 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar, kumbukumbu tukio hili muhimu na kutathmini mafanikio makubwa yaliyopatikana kiuchumi, kisiasa na kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuratibu masuala ya muungano kwa mwaka fedha 2023/2024 Ofisi ya Makamu wa Rais imetekeleza kazi mbalimbali kama zinavyoonyeshwa katika kitabu changu cha bajeti katika ukurasa wa 13 mpaka ukurasa wa 24. Miongoni mwa kazi zilizotekelezwa katika kipindi hichi ni pamoja na zifuatazo: moja, kuratibu vikao vya kamati ya pamoja ya SMT na SMZ kushughulikia masuala ya muungano. Katika vikao hivyo hoja 4 zilijadiliwa ambazo ni mgawanyo wa mapato kutokana na hisa za SMZ zilizokuwa katika bodi ya sarafu ya pamoja, bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki na faida ya Benki Kuu, mapendekezo ya tume ya pamoja ya fedha, usajili wa vyombo vya moto na uingizaji wa sukari kutoka kiwanda cha Mahonda kilichopo Zanzibar katika soko la Tanzania bara. Wizara zenye hoja zimepewa maagizo ya kuzipatia ufumbuzi hoja hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali zote mbili zina nia ya dhati na thabiti katika kuhakikisha kuwa hoja za muungano zilizopo na zitakazojitokeza zinashughulikiwa kwa ushirikiano mkubwa kwa lengo la kulilinda na kudumisha muungano wetu adhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Eneo lingine la utekelezaji kwa ni kutoa elimu kwa umma kuhusu muungano na historia yake kupitia vipindi vya redio, runinga na magazeti, machapisho na vipeperushi, hotuba za viongozi, majarida la ofisi ya Makamu wa Rais na mitandao ya kijamii ilitumika kama ni nyenzo ya kufikisha elimu ya kuhusu muungano wetu. Eneo lingine ni maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wetu kama nilivyosema pale awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maadhimisho ya miaka 60 ya muungano, ofisi imeandaa kitabu cha miaka 60 ya ofisi ya Makamu wa Rais 1964 mpaka 2024 kwa lengo la kuendelea kuelimisha umma kuhusu masuala ya muungano. Aidha, kitabu hicho kinatarajiwa kuzinduliwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu Dodoma tarehe 24 Aprili mwaka 2024. Eneo lingine ni uratibu wa masuala ya kiuchumi na kijamii ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2024 shilingi bilioni 91 465 milioni 660 398 na senti 10 zilipokelewa Zanzibar. Fedha hizi zinajumuisha misaada na mikopo nafuu ya bajeti kutoka nje sawa na shilingi bilioni 72 965 milioni 660 660 398 na senti 10. Gawio kutoka faida ya Benki Kuu ambayo ni shilingi bilioni 4 na milioni 500 na fedha zinatokana na makato ya mishahara ya watumishi yani PAYE wa Wazanzibari wanaofanya kazi Tanzania bara shilingi bilioni 14. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ni kuratibu fedha za mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo kwa majimbo 50 ya Zanzibar ambapo hadi kufikia Machi 2024 jumla ya shilingi bilioni 2.034 zilipokelewa Zanzibar kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya mfuko wa jimbo. Katika hili naomba niwapongeze wabunge wote wa Zanzibar kwa usimamizi mzuri wa miradi ya mfuko wa jimbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha miradi, katika kipindi hiki programu zilizotekelezwa ni pamoja na mfuko wa maendeleo ya jamii yani TASAF 3 mzunguko wa pili na mradi wa uboreshaji wa elimu kupitia Global Partnership for Education na mradi wa Sumu Kovu. Eneo lingine ni uratibu wa utekelezaji wa masuala 22 ya Muungano ambapo katika kipindi cha Julai 2023 hadi Machi 2024 Bodi ya mikopo ya elimu ya juu imetoa mikopo ya shilingi bilioni 740 498 milioni 9338 kwa wanafunzi 223,221 wa Tanzania bara na mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 14 861 63 milioni 30,726 kwa wanafunzi 4734 kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ni hifadhi na usimamizi mazingira endelevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, maendeleo ya taifa letu na ustawi wa nchi yetu na watu wake yanapaswa kutegemea ubora wa hali ya mazingira na matumizi endelevu ya rasilimali zilizopo kwa maslahi ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Aidha, uharibifu wa mazingira nchini umeendelea kuathiri ustawi wa hali ya maisha na ukuaji wa uchumi nchini kutokana na changamoto mbalimbali. Changamoto hizi ni pamoja na uharibifu wa bayoanuai ikiwemo misitu na makazi ya viumbe hai, uchafuzi wa mazingira, uharibifu wa vyanzo vya maji, mifumo ya ekolojia na ukanda wa pwani wa bahari, ongezeko la viumbe vamizi na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kiasi kikubwa, uharibifu huo wa mazingira unatokana na kuwepo kwa shughuli za mbalimbali za kibinadamu zisizoendelevu zinazofanyika katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na changamoto hizo za uharibifu wa mazingira, Ofisi ya Makamu wa Rais imeendelea kuratibu na kusimamia utekelezaji wa sera, sheria, mikakati, miongozo na miradi mbalimbali ya hifadhi na usimamizi wa mazingira, pamoja na kuratibu utekelezaji wa makubaliano ya mikataba ya kikanda na kimataifa yanayohusu hifadhi ya mazingira. Hivyo, kwa mwaka fedha 2023 ofisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo imetekeleza shughuli mbalimbali kama zinavyoainishwa katika kitabu changu cha hotuba ukurasa namba 25 mpaka ukurasa namba 56. Baadhi ya kazi zilizotekelezwa ni kama ifuatavyo. A. Kuratibu utekelezaji wa sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021 kwa kuimarisha uratibu na usimamizi wa masuala ya mazingira katika wizara za kisekta na mamlaka za serikali za mitaa. B. Kuratibu utekelezaji wa sheria za usimamizi wa mazingira sura namba 191 ambapo ofisi imefanya mapitio ya kanuni za udhibiti wa biashara ya kaboni ya mwaka 2022 na kuandaa kanuni mpya ya mwaka 2023. Aidha, ofisi imeendelea kukamilisha mapitio ya sheria ya usimamizi wa mazingira sura namba 191 ili kuendana na sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021. Eneo che ni kuendeleza na maandalizi ya taarifa ya 4 ya hali ya mazingira, ambapo katika eneo hili ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa sheria ya mazingira ya usimamizi wa mazingira sura namba 191, ambapo taarifa hiyo inatarajiwa kukamilika na kuzinduliwa katika kilele cha siku ya mazingira duniani mwezi Juni mwaka 2024. Eneo D ni kuratibu utekelezaji wa mpango kabambe wa taifa wa hifadhi na usimamizi wa mazingira 2022 mpaka 2032, ambapo ofisi imeendelea kuhimiza wizara za kisekta na mamlaka za serikali za mitaa kuendelea na jitihada za kukuza uelewa kwa jamii kuhusu hifadhi ya mazingira na kuhamasisha ushiriki wa wadau katika uhifadhi na usimamizi wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie bunge lako tukufu kuwasihi wadau wote ikiwa pamoja na wizara za kisekta Wizara na taasisi za sekta za serikali wanapoandaa sera, mikakati na mipango mbalimbali ya utekelezaji wahakikishe wanazingatia vipaumbele vya mpango kabambe wa taifa wa uhifadhi na usimamizi wa mazingira 2022-2032. Eneo A ni uratibu utekelezaji wa katazo la matumizi ya kuni na mkaa kwa taasisi za umma zinazolisha watu zaidi ya 100, ambapo katika eneo hili vyuo vya ualimu 30, vyuo vya maendeleo ya jamii ya wananchi 51, vyuo vya ualimu, vyuo vya ufundi VETA 8 na magereza 76 na vyuo vya magereza 4 wameanza kutumia nishati safi ya kupikia. Kiti, naomba nitumie fursa hii kuzipongeza taasisi zote hasa katika sekta ya elimu zilizoitikia maelekezo ya serikali. Natoa rai kwa taasisi ambazo bado zinatumia kuni na mkaa katika waanze swala zima la uwekezaji katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Aidha, niziombe taasisi binafsi zinazolisha watu zaidi ya 100 nazo kuanza matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kuokoa mazingira yetu na kulinda afya ya jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ni eneo la kuendelea kuratibu kampeni ya upandaji wa miti milioni 1.5 kwa kila halmashauri, ambapo katika eneo hili kwa kipindi cha mwaka fedha 2023/2024 jumla ya miti milioni 266,790 miti milioni 266,790,203 ilipandwa. Kati ya miti hiyo miti milioni 211,805,184 ilistawi sawa na asilimia 76.5. Aidha, katika kuongeza hamasa kwa jamii kuhusu upandaji wa miti, wananchi walihamasishwa kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023, kampeni ya Soma na Mti ambayo iliendelea katika shule zote Tanzania na maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar pamoja na miaka 60 ya Muungano. Eneo lingine ni swala zima kampeni ya upandaji wa miti kukadirisha Dodoma, lakini kuratibu na kusimamia biashara ya kaboni nchini, ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili ofisi imeendelea kuratibu na kuimarisha usimamizi wa biashara ya kaboni nchini, ambapo hadi kufikia Machi 2024 jumla ya miradi 24 ya kaboni ya biashara ya kaboni ilisajiliwa na ipo katika hatua mbalimbali ya utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara ya kaboni imeanza kuleta manufaa ya kiuchumi katika baadhi ya halmashauri mbalimbali hapa nchini. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha ya miaka mitatu 2021 mpaka 2023 kiasi cha shilingi bilioni 32 56 milioni 46,324 zimelipwa kwa mamlaka za serikali za mitaa kama gawio la mauzo ya viwango vya kaboni. Aidha, naomba nichukue fursa hizi kuzipongeza halmashauri za Tanganyika, Kiteto, Mbulu, Kyela, Karagwe, Misenyi, Muleba, Bukoba vijijini na Ngara zilizoanza kuanza mchakato huu wa kupata fursa ya biashara ya kaboni. Eneo lingine ni ushiriki katika mikutano ya kikanda na kimataifa ya hifadhi na usimamizi wa mazingira, ambapo Tanzania ilishiriki mkutano wa 28, yani COP28 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi uliofanyika tarehe 30 Novemba hadi tarehe 12 Desemba 2023 Dubai, Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu. Ujumbe wa Tanzania katika mkutano huo uliongozwa na Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo moja ya mafanikio makubwa katika mkutano huo ilikuwa ni uzinduzi wa programu ya Afrika ya nishati safi ya kupikia iliyozinduliwa na Mheshimiwa Rais. Hakika mama anapaswa kupewa sifa zote. Eneo lingine ni mkataba wa usimamizi endelevu wa Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ilishiriki mkutano wa 11 wa mawaziri wa mamlaka za Ziwa Tanganyika jijini Lusaka, Zambia, ambapo jambo kubwa la mkutano huo ni kusainiwa kwa itifaki ya uanzishwaji wa vizimba vya ufugaji wa samaki katika Ziwa Tanganyika. Eneo lingine ni mradi wa kuimarisha miundombinu ya fukwe ili kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazotokana na ongezeko la kina cha bahari. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka fedha 2023/2024 ofisi imeendelea kutekeleza mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kupitia ujenzi wa kuta na miundombinu ya kuzuia maji ya bahari kujaa na kuingia katika mashamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili kazi imefanyika katika fukwe za Sepwese kule Pemba na Mtwara Mikindani. Lengo la mradi huu ni kuzuia maji ya bahari kujaa na kuathiri maeneo ya makazi na kilimo katika fukwe za Sepwese na Pemba kama nilivyosema. Eneo lingine ni mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kupitia mifumo ikolojia. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka fedha 2023/2024 ofisi imeendelea kutekeleza mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kupitia mifumo ikolojia unaotekelezwa katika halmashauri za wilaya ya Mvomero, halmashauri ya Simanjiro, halmashauri ya Kishapu, halmashauri ya Mpwapwa na halmashauri ya Kaskazini A kule Unguja. Mradi umefanikiwa katika kipindi hichi kuchimba visima virefu vitatu vyenye urefu wa mita kati ya 120 mpaka 150, ujenzi wa malambo makubwa matatu, ujenzi wa ghala moja la kuhifadhia nafaka, ujenzi wa vitalu nyumba 6, ujenzi wa viwanda viwili vya bidhaa za ngozi na ujenzi wa viwanda kidogo cha alizeti na ujenzi wa kituo kimoja cha kuhudumia mifugo.
Eneo lingine ni mradi wa kurejesha ardhi iliyoharibika na kuongeza usalama wa chakula katika maeneo kame Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 ofisi imeendelea kutekeleza mradi wa kurejesha ardhi iliyoharibika na kuongeza usalama wa chakula katika maeneo kame nchini katika halmashauri za wilaya ya Magu, Nzega, Mkalama, Kondoa na Micheweni kule Pemba. Lengo la mradi huu ni kuboresha mifumo ekolojia ili kuongeza uzalishaji na usalama wa chakula katika maeneo husika. Mradi mwingine ni mradi wa kusimamia usimamizi jumuishi wa mifumo ekolojia, urejeshwaji wa uoto wa asili na uhifadhi wa bioanuwai Tanzania, ambao mradi huu umetekelezwa katika halmashauri ya Tanganyika, Sumbawanga na Mpimbwe katika bonde la Ziwa Rukwa na katika halmashauri ya wilaya Mbeya, Mbarali, Wanging'ombe na Iringa katika bonde la Ruaha Mkuu. Shughuli zilizotekelezwa ni pamoja na kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi katika vijiji 39 na kutoa hati miliki za kimila 4475 kwa wananchi, uchimbaji wa visima vitatu virefu, ujenzi wa majosho matatu, ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji wenye urefu wa kilomita wa mita 6350 na vituo vya kutolea maji 7, kuwezesha kutengwa kwa uhifadhi wa misitu ya jamii yenye ukubwa wa hekta 22,971 na kujenga majiko banifu 100 katika taasisi 50 zenye matumizi makubwa ya kuni na mkaa na kusambaza majiko banifu kwa kaya 1080. Masuala mengine yanayotekelezwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba katika kipindi hichi kazi nyingine zilizotekelezwa na Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2023/24 ni pamoja na kuandaa rasimu ya sera mpya ya uchumi wa buluu na mkakati wa utekelezaji wake. Upande wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023/24 baraza limeendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa mipango, miongozo na maelekezo mbalimbali ya serikali. Katika kipindi hicho masuala yaliyotekelezwa yakijumuisha yafuatayo. Moja, baraza lilifanya ukaguzi katika wa miradi 1992. Kati ya kaguzi 2240 zilizopangwa kufanyika, lengo ni kuimarisha uzingatiaji na utekelezaji wa sheria ya mazingira sura namba 191 na kanuni zake. Kaguzi hizo zinajumuisha viwanda, migodi, mabomba ya mafuta, mitambo ya gesi, mafuta na nishati ya umeme, maghala ya kemikali na taka zenye madhara, vituo vya mafuta, madampo, machinjio, taasisi za elimu na afya, maghala, majengo ya biashara na makazi pamoja na miradi mingine ya maendeleo nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kaguzi hizo ilibainika kuwepo kwa ongezeko la uzingatiaji wa masuala ya uhifadhi ya mazingira katika maeneo yote yanayokaguliwa kwa asilimia 40 ikilinganishwa na mwaka jana, mwaka uliopita. Hali hii imechangiwa na jitihada zilizofanywa na baraza kwa utoaji wa elimu na ushauri kuhusu umuhimu wa uzingatiaji wa hifadhi ya mazingira katika shughuli za uzalishaji viwandani na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2023/2024 limeendelea kusimamia utekelezaji wa katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki hapa nchini. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2023/2024 jumla ya tani 73.219 za mifuko ya plastiki zimekamatwa na kuteketezwa. Vile vile baraza limefanya operesheni ya kudhibiti mifuko ya plastiki na vifungashio visivyokidhi vigezo ambavyo viwanda na masoko 111 yalikaguliwa na kukutwa na makosa ya kuzalisha na kusambaza vifungashio visivyokidhi viwango vya ubora na hatua za kisheria zimechukuliwa kwa wahusika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia bunge lako tukufu ninaomba kutoa maelekezo kwa umma hususan juu ya viwanda na wafanyabiashara kusitisha mara moja uzalishaji, usambazaji, uingizaji na matumizi ya vifungashio vya plastiki visivyokidhi viwango vya ubora vilivyoelekezwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Serikali imejipanga kuchukua hatua stahiki dhidi ya wote watakaokiuka matakwa ya kisheria, kanuni na miongozo iliyowekwa kuhusu matumizi ya vifungashio vya plastiki visivyokidhi viwango na ubora. Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza limeendelea kusimamia usajili wa miradi mbalimbali kwa ajili ya kufanya tathmini ya athari kimazingira na kaguzi za kimazingira. Katika kipindi cha mwaka fedha 2023/2024 jumla ya miradi 1775 ilisajiliwa ambapo miradi 1720 ilisajiliwa kwa ajili ya TAM na miradi 446 kwa ajili ya ukaguzi za mazingira. Aidha, hadi kufikia Machi 2024 jumla ya miradi 675 imeidhinishwa na kupata vyeti. Kati ya hivyo miradi 602 ni ya TAM na miradi 73 ni ya kaguzi ya kimazingira. Eneo lingine ni tathmini ya mafuriko na maporomoko ya tope yaliyotokea kule Katesh Manyara. Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza kwa kushirikiana na Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania ilifanya tathmini kuhusu maporomoko ya tope yaliyotokea mjini Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara. Tathmini hiyo ilibainika kuwa jiolojia ya milima ya Hanang Mlima Hanang umeundwa na mwamba dhaifu ambao ulizidiwa na mvua nyingi zilizonyesha kwa kipindi kifupi na kusababisha maporomoko ya tope, miti na mawe. Vilevile, tathmini imebaini kuwa shughuli za kibinadamu zisizoendelevu zinazofanyika pembezoni mwa mlima huo zimechangia uharibifu wa uoto wa asili na hivyo kuongeza urahisi wa mporomoko kutokea katika mlima huo. Malengo na maombi ya fedha za matumizi ya kawaida na maendeleo kwa mwaka fedha 2024/2025. Upande wa Muungano, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuratibu masuala ya Muungano kwa mwaka fedha 2024/2025, ofisi imepanga kutekeleza vipaumbele vifuatavyo vinane. Moja, kuratibu vikao vya kamati ya pamoja ya SMT na SMZ ya kushughulikia masuala ya Muungano. Mbili, kuratibu utekelezaji wa masuala 22 ya Muungano kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, kuanzisha kituo cha kumbukumbu za nyaraka za Muungano. Nne, kuratibu masuala ya kiuchumi na kijamii kupitia fedha za mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo kwa upande wa Zanzibar na kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa programu za miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika pande mbili za Muungano. Tano, kuratibu masuala yasiyo na Muungano kwa umma kuhusu masuala ya Muungano kupitia redio, runinga, magazeti, machapisho, mijadala na mitandao ya kijamii tuliyokuwa nayo. Saba, kuandaa machapisho na kushiriki katika maadhimisho ya miaka 61 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nane, kuandaa mfumo wa kielektroniki wa kuratibu taarifa za masuala ya Muungano na yasiyo ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba tuende katika eneo la hifadhi na usimamizi wa endelevu wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha hifadhi endelevu wa mazingira kwa mwaka wa fedha 2024/2025, ofisi imepanga kutekeleza vipaumbele vifuatavyo. Moja, kuratibu utekelezaji wa sera ya taifa ya mazingira mwaka 2021 na sheria ya usimamizi wa mazingira sura namba 191. Mbili, kusimamia utekelezaji wa mpango kabambe wa taifa wa uhifadhi na usimamizi wa mazingira 2022-2032 na kuchukua hatua za kupunguza uharibifu wa mazingira. Tatu, kuimarisha uratibu na utekelezaji wa masuala ya hifadhi ya mazingira katika wizara za kisekta, sekretari za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Uratibu wa biashara ya kaboni nchini na kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Sita, kuratibu utekelezaji wa mkataba wa kikanda na kimataifa kuhusu hifadhi na usimamizi wa mazingira. Saba, kutoa elimu kwa umma kuhusu hifadhi na usimamizi wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi itaendelea kusimamia utekelezaji wa mpango kabambe wa taifa wa hifadhi na usimamizi wa mazingira 2022-2032 kwa kutekeleza shughuli zifuatazo. Moja, kuratibu utekelezaji wa shughuli za hifadhi na usimamizi wa mazingira katika miji na majiji. Mbili, kuandaa maandiko ya miradi ya uhifadhi mazingira inaendana na mpango huo. Tatu, kuratibu na kuendesha vikao vya ushirikiano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika masuala ya hifadhi na usimamizi wa mazingira. Nne, kufanya tathmini ya hali ya udhibiti wa kemikali na taka hatarishi ikiwemo vifungashio vya viuatilifu vilivyoisha muda wake. Tano, kuandaa programu ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Sita, kuendelea kuratibu utekelezaji wa programu ya kuinyanyisha jiji la Dodoma. Saba, kuratibu shughuli za hifadhi ya vyanzo vya maji na kufanya tathmini ya hali ya ardhi oevu nchini. Nane, kuratibu na kufuatia utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya upandaji wa miti nchini hususan katika mikoa ya Tabora, Shinyanga, Kigoma na Katavi. Tisa, kutoa elimu kwa umma kwa kushiriki katika mbio za Mwenge wa Uhuru ambapo mwaka 2024 kauli mbiu inasema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuendelea kutoa elimu kupitia maadhimisho mbalimbali ya kitaifa na kimataifa ikiwemo Siku ya Mazingira Duniani ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu ya kitaifa itasema urejeshwaji wa ardhi iliyoharibika, kupambana na hali ya kuenea kwa jangwa na ustahimilivu wa ukame. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka fedha 2024/2025 ofisi taratibu utekelezaji wa miradi ya hifadhi na usimamizi wa mazingira kama ifuatavyo. A, mradi wa usimamizi jumuishi wa mfumo wa ekolojia na urejeshaji wa uoto wa asili wa hifadhi ya Banuai katika halmashauri za wilaya ya Tanganyika, Sumbawanga na Mpimbwe katika bonde la Ziwa Rukwa na halmashauri ya wilaya ya Mbeya, Mbarali, Wanging'ombe na Iringa katika bonde la Ziwa Ruaha Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine ni mradi wa kujenga uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi katika mkoa wa Kigoma. Che ni mradi kuhimili mabadiliko ya tabia nchi katika jamii zinazozunguka misitu ya miombo Tanzania bara na Zanzibar. D, mradi wa kuhimili athari za mafuriko ya kuongezeka kwa usalama wa chakula katika maeneo yaliyoathirika na mafuriko katika jiji la Dar es Salaam na Zanzibar. E, mradi wa kujenga uwezo wa kitaifa wa kuandaa taarifa za utekelezaji wa makubaliano ya Paris kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. F, mradi wa kujenga uwezo wa kitaasisi wa kutengeneza sheria ya usimamizi wa mazingira sura namba 191. J, mradi wa kurejesha ardhi iliyoharibika na kuongeza usalama wa chakula katika maeneo kame ya Tanzania katika halmashauri ya wilaya Magu, Nzega na halmashauri ya Mkalama. H, mradi wa kujenga uwezo wa kitaasisi kutekeleza mkataba wa Montreal kuhusu udhibiti wa kemikali zinazomomonyoa tabaka la ozone. I, mradi wa kutekeleza Kutekeleza mkataba wa Stockholm unaohusu kemikali zinazodumu katika mazingira kwa muda mrefu. J, mradi wa kuimarisha mfumo wa usimamizi unaozingatia uhifadhi wa mazingira kwa lengo la kuboresha maisha ya jamii na wavuvi katika halmashauri ya wilaya Mkinga. K, mradi wa usimamizi endelevu wa ardhi ya bonde ya Ziwa Nyasa. L, mradi wa kumaliza mradi wa ujenzi wa ukarabati na ujenzi wa fukwe katika maeneo ya Msepwese kule Pemba na Mtwara Mikindani. M, mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo ya pwani, eneo la Nungwi kule Zanzibar. N, mradi wa usimamizi wa hifadhi wa ekolojia ya Ziwa Babati. O, mradi wa usimamizi wa hifadhi wa ekolojia ya Ziwa Chala na Jipe kule mkoani Kilimanjaro. P, mradi wa ujenzi wa bwawa la Swaswa, Swaswa Recreation Green Park. Q, mradi wa kuandaa mkakati wa mpango kazi wa taifa wa kuhifadhi bioanuwai 2025 mpaka 2030. R, mradi wa ujenzi wa ukarabati wa ofisi ya makamu wa rais. Kwa upande wa Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2024/2025 baraza limepanga kutekeleza kazi zifuatazo. Moja, kusimamia, kuzingatia na uzingatiaji wa sheria ya mazingira sura namba 191 kwa kufanya kaguzi na ufuatiliaji katika migodi, viwanda, miradi iliyotekelezwa nchini ili kulinda na kutunza mazingira yetu. Mbili, kuratibu tathmini ya athari kwa kuzingatia athari ya mazingira kwa usajili wa kufanya mapitio ya miradi pamoja na usajili wa wataalamu elekezi wa mazingira. Tatu, kuendelea kufanya tafiti mbalimbali za mazingira, kuratibu na kuendesha kongamano la sita la sayansi kuhusu uhifadhi na maeneo oevu. Ingine ni kuratibu shughuli za uanzishwaji wa maeneo nyeti na lindwa. Tano, kuendeleza utekelezaji wa programu ya binadamu na hifadhi hai kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la sayansi na elimu, yani UNESCO. Ingine ni kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya mazingira. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio yaliyopatikana mwaka huu yametokana na ushirikiano mzuri kutoka kwa washirika wa maendeleo na wadau mbalimbali. Baadhi ya washirika hao wa maendeleo waliofanya kazi kubwa nasi katika mwaka huu ni pamoja na yafuatayo. Moja, Umoja wa Nchi za Ulaya UE. Mbili, serikali ya Norway, serikali ya Sweden, serikali ya Uingereza, mabalozi wanaowakilisha nchi zao Tanzania, UNDP, UNEP, Mfuko wa Mazingira Duniani, Mfuko wa Kuhimili Mabadiliko ya Tabia Nchi, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo Afrika, Shirika la Maendeleo la Jumuiya ya Madola, UNIDO, UNCDF, WWF, IFAD, GCF, FAO, Mfuko wa Utekelezaji wa Mkataba wa Montreal, GIZ, asasi zisizo za kiserikali, sekta binafsi na mabalozi wa mazingira. Aidha, napenda nitumie fursa hii kuwaomba washirika wote wa maendeleo na wadau wengine kuendelea kushirikiana na Ofisi ya Makamu wa Rais katika kuimarisha muungano wetu na kuhifadhi mazingira yetu. Maombi ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili ofisi iweze kutimiza majukumu yake yaliyotarajiwa kama nilivyoainisha katika hotuba yangu, ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liridhie maombi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kama ifuatavyo. Fungu 26, ofisi binafsi ya Makamu wa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe makadirio ya matumizi ya shilingi bilioni 16 969 milioni 208 elfu ikiwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida kwa mwaka fedha 2024/2025. Kati ya kiasi hicho shilingi milioni 989 208 elfu ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 15 980 milioni ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Kwa upande wa fungu namba 31, ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba bunge lako tukufu liridhie makadirio ya matumizi ya shilingi bilioni 45 718 milioni 554 elfu kwa ajili ya fungu 31. Kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 23 810 milioni 713 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 21 907 milioni 841 ni matumizi ya miradi ya maendeleo. Matumizi ya kawaida yanajumuisha shilingi bilioni 3 899 milioni 1034 mishahara ya ofisi ya Makamu wa Rais, shilingi bilioni 5 813 milioni 516 mishahara ya Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira yani NEMC, na shilingi bilioni 14 98 milioni 169 163 matumizi mengineyo. Aidha, matumizi ya miradi ya maendeleo yanajumuisha shilingi bilioni 3 602 milioni fedha za ndani na shilingi bilioni 18 305 milioni 841 elfu fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, Hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara ambayo ni www.vpo.go.tz. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, hoja imeungwa mkono. Tunashukuru sana kwa taarifa hii nzuri.